Nakuwa na maumivu makali sana kama jana na leo, na maumivu sana. Yaani nina maumivu hata siwezi kumuelezea mtu akanielewa, ila nina maumivu sana. Miaka miwili iliyopita baada ya kufanyia operation 7 bado tumbo halikuwa limeniacha, niliendelea kupata maumivu, mara sipati choo, utumbo ulitoboka yani jinsi madaktari walivyokuwa wanasema. Walisema nilipata fistula ya matumbo. Kwa hiyo ikalazimika kufanyia operation tena. Nimeona siwezi tena kuficha, nahitaji msaada. Nahitaji msaada sana. Kwa yoyote atakayeguswa, wasanii wa muziki, wa filamu, viongozi wa serikalini, yoyote atakayeguswa tu anisaidie.
Exclusive za Imelda Mtema.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema kwamba siku zote kuugua bwana sio kufa, kuugua sio mwisho wa matarajio yako, sio mwisho wa ndoto yako. Na leo niko na Hawa. Hawa kidogo amenipa matumaini kwa maana kwamba tunaweza tukazungumza tukacheka, na si kwamba amepona moja kwa moja, lakini kuna matumaini ambayo ukimwona unaona jamani, mbele kuna mwanga mzuri. Tukaona sio jambo baya leo Global TV kumtembelea tena, kujua hali yake na kukuletea wewe Mtanzania uweze kuona ni jinsi gani anavyoendelea. Basi tuungane na Hawa, atatuambia yeye mwenyewe hali yake ikoje na atakwambia Mtanzania ni nini ambacho kimebakia kwa hivi sasa. Hawa, habari za siku?
Salama daima.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu kiasi chake.
Nafurahi kwa sababu kidogo naona angalau uso una nuru, lakini kubwa zaidi una angalau tabasamu lile ambalo tulikuwa tunalikosa mara nyingi pindi tunapoona.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Maana imekuwa ni safari ndefu ngumu, lakini alhamdulillah mpaka hapa tulipofika. Tunashukuru sana.
Hebu niambie kwanza maendeleo tangu ulipotoka CCBRT, maana nakumbuka CCBRT ulifanyia operation 2 kwa wakati mmoja na bado ikawa kama kidonda kilikuwa kinasumbua. Maendeleo kutoka pale mpaka sasa yakoje?
Nilifanyia operation 2 tena, hasa hiyo operation ya pili ndio imekuwa imesumbua sana mpaka sasa hivi. Kwenye upande wa kula imekuwa ni ngumu sana kula. Kidonda kilikuwa kimetengeneza kama jipu wakati natoka CCBRT. Nilikuwa na maumivu makali sana ya usaha unapita, yani nachemka sana. Kwa hiyo nilivyopewa ruhusa tumerudi nyumbani, ule usaha ukaanza kutoka sasa. Jipu lile nikawa kama lilipasuka. Kwa hiyo mpaka hivi bado tunaendelea na kufanya dressing kutoa ule usaha. Japo kwa kiasi kikubwa umepungua, lakini bado tunaendelea na dressing. Ndio.
Lakini Hawa, toka ulipotoka huko kipindi ambapo kinyesi kilikuwa kinapita kwenye utumbo hapa tumboni, na sasa hivi ambapo angalau unabinya usaha unatoka kidogo hivyo unaenda unapungua, kuna utofauti gani umeuona hata katika hali mwenyewe tu ya kiafya na maendeleo yako kwa ujumla kwenye mwili?
Utofauti ambao mimi nimeuona ni kitu ambacho nimekaa nacho kwa muda mrefu ni kutoka haja kubwa tumboni. Kwa kweli naomba Mwenyezi Mungu hiyo hali isijirudie tena. Yaani hivyo walivyofungua na kufunga, basi Mungu afanye wepesi, pafunge isifunguke wala isije ikatoka tena choo tumboni kabisa. Kwa hiyo sasa hivi na changamoto ambayo naipata ni hiyo tu ya kufanya dressing ya kutoa usaha, kwa sababu maumivu, najua mwili ni mwili.
Na kwenye hii dressing ya kutoa usaha, kwa hiyo unakuwa unaenda kila siku hospitali kwa ajili ya kutolewa usaha au inakuwaje?
Hapana, ni nurse anakuja kunifanyia dressing nyumbani kwa sababu siwezi kwenda na kurudi. Mtikisiko ule unaniumiza sana tumbo. Kwa hiyo ni nurse anakuja kunihudumia nyumbani.
Na ni kwa siku gani, au kuna siku maalum za kuja au ni kila siku?
Ni kila siku anakuja.
Na kwa siku anaweza kukufanyia dressing mara ngapi ili uweze kujisikia vizuri na hata kuondoa maumivu ambayo unaweza kuyapata kwa ajili ya huo usaha?
Mara 2. Ndio. Na tunalipa kila dressing moja, nalipa 30,000. Ndio, kwa hiyo kufanya dressing mara 2 kwa siku ni 60,000.
Na hiyo ni 60,000 inatakiwa itoke kila siku kwa ajili ya dressing.
Kwa sababu hatuwezi kupitisha kufanya dressing. Tukiacha inaweza ikaturudisha nyuma. Yani tutarudi nyuma sana, kidonda kinaweza kuharibika alafu tukajikuta tunaanza upya. Kwa hiyo kwa ushauri wa kitaalamu tulishauriwa tufanye mara mbili kwa siku.
Na kwa sababu ulienda CCBRT ukafanya, na wamewezaje kuelezea kwamba ile hali ambayo ya kutoka choo kwenye tumbo ni ndio imekata, haiwezi kurudi tena, kwamba ile kitu alichokuwa kinakusumbua wameshakitengeneza au bado wao wenyewe hawajajua kwamba kitaisha au kitarudi?
Kiukweli daktari aliyenifanyia operation yeye mwenyewe bado hana 100%. Anachokisema maanake naenda kliniki kwa wiki mara moja mara mbili. Anasema mimi naomba tu Mungu isijirudie kwa sababu bado sina guarantee ya 100% kwamba hiyo kitu haitojirudia tena. Kutokana ni mtu ambao umefanyia operation nyingi, kwa hiyo umekatwa kuunga, kata kuunga, yale maungio, yani tunaomba tu isije katokea. Bado hatuna uhakika mpaka tufikishe angalau miezi 6 tutasema alhamdulillah tumevuka hatua kubwa ya kutoka choo.
Na je, unaweza ukatoka hata nje ukatembea labda kidogo ukazunguka zunguka, at least inakuwa
Naweza, lakini sasa hivi naona kama nimekuwa weak sana. Nadhani ni kwa sababu ya chakula, yani nimekuwa sina nguvu za kutembea, lakini natoka hapa ndani natembea kwenye corridor kidogo, naweza nikajitahidi kama nina mtu natoka nje.
chakula, ina maana chakula hauli vizuri.
Kiukweli tangu operation ya pili kurudia, kula yangu imekuwa ni shida sana. Yaani nimekuwa sipati njaa. Naweza nawekewa dawa za hamu ya kula ama na vidonge ile vya hamu ya kula na kula, lakini bado sisikii kama tumbo linataka chakula. Ila nalazimika kula kwa sababu nipo kwenye madawa makali na ili kidonda kiweze kupona. Daktari anasema kidonda chako kula kwako wewe hizi proteins ndo kupona kwako rahisi kwa kidonda. Kwa hiyo nijilazimishe tu hivyo hivyo. Ila baada ya kurudia operation ya pili ndo hamu yangu ya kula imekata.
Carina, kwa sasa hivi ndio hivyo, umetoka hospitali na upo nyumbani kwa muda mrefu, na kwamba uko na mama, mama naye ndio anakuangalia, lakini kikubwa zaidi ni kwamba hakuna kitu ambacho unafanya chochote kinachoweza kukuingizia ili uweze kupata 60,000 kwa siku. Hapa inakuwaje?
Kiukweli ni mtihani, ni ngumu kupata 60,000 kwa siku daima. Kama ulivyosema sina kazi au nini. Kwa ni hivyo watu wanaonichangia wa Tanzania ama ndugu zangu, kiomba akiwa yuko vizuri, kwa sababu nimeugua kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hata wanafamilia wenyewe imefikia tu wakawa wameishiwa. Kwa hiyo ni msaada wa Tanzania bado unanisupport kwenye dressing na familia yangu.
Basi na kwa upande wa chakula, umesema unakula protini, vyakula gani?
Protini hiyo niliambiwa kuku wa kienyeji, samaki za samaki, maziwa, mayai ya kienyeji. Yaani kuna vitu vingi natakiwa nile salad kwa siku. Yaani daktari alisema sahani yako ukiigawa mara 4 ile protini iwe nyingi sana kuliko nini. Unaweza ukala labda hiyo ndizi kidogo, lakini zile vya protini sijui ma salad, ma samaki au kuku, ile kitu iwe ni nyingi. Hata kama ni supu basi ujitahidi ile supu yake uipate kwa wingi, hata kama utakunywa kidogo kidogo, lakini kwa mara nyingi.
Hapa tulipofika si haba, tukiangalia huko nyuma ambapo tumetoka na hisi palikuwa pagumu zaidi, kwa maana ya misukosuko ya hospitali, kwenda hospitali, kurudi, kufanya hivi, na hasa muda mwingi pale kujaa choo kwenye tumbo. Kama wewe, najua kuna watu wengi ambao wamepita kuweza kushika mkono, ningetamani washukuru kwa namna yote, ili sasa tujue ni jinsi gani tutakavyoweza sana kuona ni watakavyo shika mkono kwa upande ambavyo kufanya dressing, kwa sababu na ni 60,000 kwa siku sio ndogo. Ni kitu ambacho na maana hata ni hela nyingi kwa wiki, na ukizingatia wewe una kazi, una chochote na mama yuko anakuangalia. Kwa hiyo labda tungeanzia hapo.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, alafu naishukuru serikali yetu.
Kwa hatua ambao imejitolea mama yetu, rais wetu kunisaidia mpaka pale ambapo nilitoka hospitali. Na Watanzania, kiukweli sina neno kubwa, sina neno ambalo naweza nikasema kwa Watanzania zaidi ya kusema asante. Nawashukuru sana kwa sababu safari yangu imekuwa ni ndefu na imekuwa ni ngumu, ila hawakunitupa mpaka sasa hivi. Niseme hawakunitupa mpaka sasa hivi, bado tuko wote. Hiyo dressing, japokuwa mtu anaweza ukapata labda msaada kwa siku, mtu akatuma mara moja, lakini nawashukuru sana Watanzania sana sana kwa tangu tulipoanza nyuma mpaka hapa tulipofika, michango yao, simu zao, pole zao, maombi yao, kila kitu. Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba tu msichoke kunisaidia. Tumetoka mbali mpaka hapa tulipo, ni rehema za Mwenyezi Mungu na nguvu zenu wa Tanzania. Naomba tuendelee tu kuwa wote mpaka Mungu atakapofanya wepesi, kidonda changu kikafunga kabisa, na mimi nikarudi barabarani kama wengine. Nawashukuru sana Watanzania, nawashukuru wote kwa ujumla.
Ningependa uwakumbushe namba ambazo yeyote ambaye atakajaliwa chochote kuweza kushika mkono kwa hii safari ndogo ambayo imebaki, maana tunaweza tukasema tulipotoka ni mbali na huku tunapoenda tunaenda kupamalizia. Kwa hiyo ungetaja namba ambazo zitatuma chochote kitakachoweza kushika kwa ajili ya dressing, na basi hata kuna vyakula ambavyo, lakini pia tu sio kwamba ni hela. Kuna wengine anaweza akasema nitaleta basi kuku, hivyo vitu ambavyo vinaweza kufanya wewe ukala na ukapata protein kama daktari alivyoagiza.
Atakayojaliwa kuleta karibu sana nyumbani, atakayetaka tu kuja kuniona. Kuna wengine walikuwa wanataka kuniona wathibitishe kwamba kweli kumbe huyu dada anaumwa. Kuna watu walikuwa hawaamini. Na yote nakushukuru Imelda, umewaaminisha watu wengi. Namba za kuchangia 0769 99 00 45. Hiyo ni ya M-Pesa, jina linatokea Caroline Hussein Ibrahim. Alafu kuna 0789 09 58 58. Hiyo ni namba ya mama yangu, ni ya Airtel. Jina linatokea Fatuma Mikidadi Maruzuku. Na kuna namba ya Tigo 0712 59 58 58. Jina linatokea Caroline Hussein Ibrahim. Ndio, hizo ni namba za kuchangia. Kuchangia atakayepiga kufanya maombi, kwa sababu kiukweli kuna watu ananipigia akiongea na mimi, kuna vitu akiongea na mimi ananifariji, nafarijika sana kwa sababu nimetoka mbali mpaka hapa nilipo. Mama yangu kwenye imani yake bado hajaridhika, kwa sababu anaona bado niko ndani. Alikuwa amezoea niko nje, nafanya hivi nafanya hivi. Kwa hiyo nawashukuru kuanzia tulipotoka, wenye maombi walionichangia, ambao wananipigia simu mpaka leo kunifariji. I say naona kama I'm blessed. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewapa watu imani, yani watu wanaona kuna watu wananihurumia wanasema huyu binti bwana mzuri hivi anaumwa yani. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania, nawashukuru sana Mwenyezi Mungu, nakushukuru, nawashukuru wote. Nakushukuru sana Imelda, thank you so much, hujanitupa. Tukiacha interviews, ni mtu ambaye upo mbele kila siku kujua naendeleaje, hivyo unanifariji yani. Kwa hiyo thank you so much. Nawashukuru wote kwa ujumla, namshukuru mamangu. Kuna muda naona mamangu anakata tamaa, anaona da, mwanangu hapa tulipofika, hapa tunapoenda kumalizia, sisi tutamaliza salama au vipi? Lakini huwa namwambia mama, inshallah tu mama tutamaliza. Na wakati tumetoka mbali, kama niliparalyze nikasimama, hiyo tumbo limekuwa wazi karibia miaka mingi, haja kubwa inatoka. Lakini tumefika hapa, tunapoomba Mwenyezi Mungu tumalize salama daima. Kukaa ndani miaka 5 sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana.
Na wanaoniombea wananipa faraja, wa imani yangu ya Kiislamu, wa imani nyingine, Mungu awabariki sana sana. Mungu amweke mzazi wangu kwa sababu ananipa faraja kiukweli sana. Yaani nawashukuru tu wote kwa ujumla na nawapenda sana. Yaani nawapenda sana, nawashukuru sana sana.
Okay, na sisi hawa tuko pamoja na wewe na tuko katika maombi, tunakuombea, lakini pamoja yote kukufanya tu kwa namna yoyote basi uweze kuwa salama tena, kwa sababu nafikiri Watanzania wengi wanatamani kumuona Hawa anayecheka, Hawa anayefurahi. Kila Mtanzania, sio mama tu, hata sio kaka, hata sio nani, hata kila mtu anapenda kuona vitu vizuri vinaendelea kwako, kwa sababu anaona ni mtu ambaye umeteseka kwa muda mrefu na unahitaji sasa angalau kupumzika na wewe hata basi uweze kufanya mambo yako mengine, lakini mimi na imani utakuwa sawa.
Amina. Asante sana Daime, kiukweli wewe ni mmoja wapo ambao huwaga unanifariji, unanipa moyo. Nitasimama and I believe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hapa tulipobaki, tulipofikia ni padogo, lakini ni pakubwa kiasi fulani. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu tumalize salama kiukweli. Tumalize salama.
Naam, ndugu mtazamaji, kama umeweza kumsikia Hawa ameweza kuelezea kinagaubaga kuhusiana na hali yake, lakini ni kwamba mimi na wewe tuliungana pamoja kuhakikisha Hawa anapata matibabu. Serikali yangu tukufu kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kusimamia naye matibabu ya Hawa mpaka akaweza angalau sasa tunaweza tukazungumza naye basi, kwa sababu amebakisha kitu kidogo sana ili aweze basi na yeye kutimiza ndoto zake nyingi ambazo alizokuwa ameziwekea huko nyuma. Kwa sababu ameelezea anafanya dressing kwa siku ni 60,000. Kwa mtu ambaye amekaa ndani miaka 5, 60,000 ni hela kubwa sana. Basi tunahitaji msichoke, msimchoke. Tunahitaji basi muendelee kumuunga mkono. Kidogo unachopata 100, 200, 500, chote kitamsaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kufanya dressing na akaweza basi kukifanya kidonda chake kipone kabisa. Lakini pia tumezungumzia kuhusu vyakula, anahitaji vyakula vya protein. Sio lazima umpe hela, wewe unaweza kupitia hizo namba zinazopita hapo chini ukampigia popote alipo ukamletea chochote, una nyama, una nini, basi ili umletee tuweze basi tukamaliza iungo, kwa sababu tumemla ng'ombe mzima, basi kwa nini mkia utishinde? Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Juma Kakunda. Kutoa ni moyo bwana, usambe ni utajiri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.